Utakumbukwa daima nasi na Watanzania wote. Uliweza kuinua vipaji vya watoto na vijana wa Tanzania ambao walikosa matumaini. Mpendwa Ruge, kapumzike kwa amani, sisi tuko nyuma yako. Taasisi yetu ya WAMA imepoteza kijana mahiri. Asante Mungu. Salma R. Kikwete, mbunge, mke wa rais mstaafu, mwenyekiti wa WAMA Foundation.
Mama, wewe kwa nafasi yako tumeona mumeo jinsi alivyokufa na msiba huu, ukimfahamu kama Ruge kijana, jambo gani hasa utaikumbuka kutoka kwake?
Sema mimi ni Salma, mke wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya nne. Sisi kama viongozi wa nchi hii tulimfahamu Ruge. Ruge ni kijana mzuri. Ruge alikuwa ni kijana mwema. Ruge alikuwa ni kijana mwenye maono mapana sana kwa vijana wa taifa la Tanzania. Ruge aliweza kuwasaidia vijana wengi kuinua vipaji vyao, na kila ambaye aliweza kuinua kipaji, aliweza kuwa mikononi mwa Ruge, aliweza kutoka na kuwa ni kijana maarufu katika nchi hii. Kwa hiyo kuondoka kwa Ruge leo ni pigo kubwa kwa makundi rika yote ya wananchi wa Tanzania, lakini si Tanzania. Tumempoteza kijana mahiri, kijana mbunifu, kijana mtulivu, kijana mwenye maono mapana ya kuweza kujenga vijana kama ambavyo aliweza kuwajenga. Na ushahidi tosha ndio huu hapa uliopo. Vijana wengi wapo hapa wameguswa sana na kifo cha mpendwa wetu Ruge. Lakini mimi kama mama ambaye ni mama mwenye watoto wengi wa nchi hii, vile vile nimepoteza miongoni mwa watoto wangu wapendwa kama alivyokuwa kijana Ruge. Ruge tuliweza kushirikiana naye katika mambo mbalimbali, lakini tulishirikiana naye katika taasisi yetu ya wanawake na maendeleo akiwa mjumbe wa bodi ya shule. Kwa hiyo kuondoka, tulipanga mipango mingi ambayo ilikuwa ni mipango endelevu kwa ajili ya taasisi, kwa sababu tunasaidia watoto yatima na wanaotoka katika mazingira magumu. Na Ruge aliweza kukubali ili tuendelee kuwasaidia vijana wale kama ambavyo aliwasaidia vijana wengi wa Kitanzania ili kuweka masanii wote kwa kumpoteza kijana huyu mahiri kwa taifa letu la Tanzania. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na awape uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Asante sana.